Hapo sawa. 2:23 Kasri liko hewani. Mimi ni Imani Henrik, DJ Futindo ambaye anahakikisha unapata burudani kubwa zaidi. Lakini hii ngoma unaisikia hapa inaitwa Babarita kutoka JKT Makutupola. Ni bendi hii ya muziki iliyo chini ya Jeshi la Kujenga Taifa, Makutupola Dodoma. Karibuni sana.
Asante.
Babarita ndio yuko wapi hapa?
Babarita hajaja bwana.
Kwani mmemwacha Makutupola sasa Babarita?
Babarita bado anasikitika. Kafukuzwa ujue. Na mawazo.
Nikajua labda ndo mmekuja naye aje da ampate mamake mdogo Rita.
Hizo nguvu atapata wapi ndugu yangu? Sapampa hana.
Sasa mpa hamna.
Hamna kitu.
Hali mbaya. Nani ametunga hii ngoma?
Hali mbaya. Hii ngoma bana imetungwa na Kanali Rafael Festo Rafael Mbanga ambaye ni mkuu wa kikosi cha Makutupora JKT.
Ai, si mko mwaka wa mbele mpaka mkuu wa kikosi anatunga ngoma hapo, lazima bendi isonge mbele.
Malezi.
Hongereni sana.
Asante sana.
Ningependa kuwafahamu mmoja mmoja.
Bana, mimi naitwa Chips Kavu.
Okay, mwili wako unaendana na jina.
Sahihi, sahihi.
Mimi naitwa Ezekiel Mtane.
Ezekiel Mtani.
Yes.
Umekaa kiutani utani. Pale kwenye bendi wewe ni nani? Umeniambia wewe ndio mzungumzaji mkuu.
Mimi ni manager wa bendi.
Meneja wa bendi. Ndio maana mwili wako haufanani na Chips Kavu.
Kidogo.
Mimi naitwa Angel Chani.
Pale kwenye bendi unaimba sauti ya ngapi?
Ya kwanza, ya pili.
Unapiga miguu yote.
Mimi naingia kote kote.
Okay.
Mimi naitwa Heri Mkamba, Sisters Manager.
Mameneja wote ha? Kwa sisi ambao miili yetu chips kavu hatufai kuwa mameneja.
Nyie mna akili nyingi.
Sasa si ndio mtupe vyeo hivyo tu manage vizuri ama vipi? Karibuni Crown jamani, najua ni mara yenu ya kwanza. Nimefurahi sana kuungana na ninyi leo japo tumeanza na wimbo kidogo una tashwishwi na tumetoka kwenye mwezi wa mahaba, tutauzungumzia baadaye. Bendi yenu ilianza lini meneja?
Hii bendi bwana imeanza mwaka 2019 ndio ilianza rasmi
Kwa saizi ina kama miaka 7 hivi.
na ina kama miaka 7 hivi.
Nani alitoa wazo la kuanzisha?
Ndio. Wazo lilitoka pamoja na majukumu mengine, lakini wazo lilitoka kwa mkuu wa kikosi mwenyewe. Tuwe na sehemu ambayo tunaweza tukaibua na kukuza vipaji vya vijana, kwa sababu tuna vijana wengi pale. Kwa hiyo akina Chips Kavu walikuja wajui hata kushika mic.
Akina Chips Kavu au sasa. Oh. Wamejifunzia hapo hapo.
Lakini saa hizi mastaa kama unavyowaona.
Chips Kavu, nini kilikuvutia uanze kuingia kwenye bendi? Kwa sababu meneja hapa anasema ndo ulifika hata kushika mic hujui, au ndo kuangushia?
Yeah, sahihi. No, sio kuangushia, nilikuwa nacheza tangu niko mtaani kabla sijaingia Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo nilivyokuja na nilivyotangaza fursa ya watu wenye vipaji, nikasogea nikaanza kufanya, wakanielekeza hivyo.
Kipaji kweli kipo ama uliona kwamba sasa mimi hapa bora nile zangu kitengo?
Akikubwa sana. Kipaji kipo kikubwa.
Hebu tupe kwanza kipaji chenye tukione, kipo kweli, yaliyomo yapo?
Okay. Mapenzi ni kitu gani? Mbona ueleweki? Mapenzi ni nini? Mbona uelezeki? Mapenzi kwenu wapi? Mbona ufahamiki? Mapenzi unagombanisha marafiki, unagombanisha na ndugu, unagombanisha majirani. Mapenzi wewe ni nani? Mapenzi unawatesa wanafunzi, unawatesa vijana, unawatesa wazee. Mapenzi wewe ni nani? Unawaliza masikini, unawaliza matajiri, unawaliza wanasiasa. Mapenzi wewe ni nani?
Hiyo meza sasa.
Unawaliza wanawake, unawaliza wanaume. Mapenzi kitu gani? Niacheni pumzike. Mapenzi, mapenzi.
Chips Kavu usije ukalia sasa. Mpaka wanasiasa kumbe wanaumizwa na mapenzi.
Ya hivyo.
Umenipa kitu kipya leo. Meneja nao unaimba?
Niliimba zamani, sio sasa hivi.
Lakini unasema ng'ombe ya Zekimaini.
Sasa hivi natikisa tikisa miguu, kichwa kidogo.
Ndio ile miziki ya mwitu yenye
Na kuimba tu taratibu bila kufata taratibu za kuimba.
Hebu tupe kidogo hiyo random.
Nyimbo gani?
Manake kiongozi si ndo mfano. Yoyote ile, hata kama na wewe mapenzi yanaumiza, tuimbie hiyo hiyo.
Ameshaimba hapa, mapenzi yanaumiza wazee, watoto, vijana, wanawake, wanaume, wote wanaumiza.
Tupe basi kitu kidogo meneja tujue.
Huyo mkali sana huyo.
Eh?
Huyo mkali sana.
Sasa ndo tuone makali yake meneja.
Baba Rita, ulikuwa wapi wakati mimi nasema watoto wako? Baba Rita, ulikuwa wapi wakati na wakota niwalishe wanao? Oh. Kidogo.
Hiyo sio kidogo, hiyo umetupa sana. Nimesahau jina lako, nikumbushe kidogo.
Angel.
Angel, Malaika.
Malaika, yes.
Sauti ya kwanza au ya pili?
Zote mimi nachapa.
Leo utatuimbia sauti ya
Leo ya pili. Yes.
Tupe vitu basi.
Tunawapongeza viongozi wetu wa jeshi la kujenga taifa, kwa pamoja kuongoza ili jeshi letu kwa misingi ya nidhamu ndo nguzo yetu. Tunawapongeza viongozi wetu wa jeshi la kujenga taifa, kwa pamoja kuongoza ili jeshi letu.
Meneja msaidizi.
Ndio.
Ng'ombe azeki maini, lakini wewe umri wako sio ng'ombe wa kuzeka maini bwana. Na wewe unaimba pia ama una manage tu bendi?
Ni kweli ng'ombe hazeki maini, lakini mimi sipo kwenye uimbaji, mimi nipo kwenye upigaji wa vyombo.
Unapiga chombo gani?
Mimi napiga trumpet. Lakini kwa sababu ya jukumu kubwa nililonalo la kuwasimamia vijana, na nipo zaidi kwenye majukumu hayo ya usimamizi.
Mbona hujaja nalo sasa hapa?
Sijaja navyo kwa sababu hata kwenye utendaji wanatenda zaidi wao, mimi nawaelekeza.
Kwa hiyo unafundisha zaidi.
Mimi zaidi nipo kwenye kufundisha, tupite njia hii, tufanye hili, tuache hili. Hivyo. Ili kitu kiwe bora lazima tuwe na
Meneja mkuu, mnagawa vipi shughuli pale kikosini kati ya muda wa kutumikia taifa na muda wa kutunga ngoma kali kama hizi za kina Baba Rita?
Yeah, ni kama nilivyoeleza, mlezi wa kikundi ni mkuu wa kikosi mwenyewe. Sasa anavyotupa majukumu, kutakuwa manager, kutakuwa na manager msaidizi, lakini na chini ya manager msaidizi kuna watu wengine vile vile. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi ukipata jukumu moja, kwa mfano ametunga wimbo. Shatunga nyimbo nyingi tu. Shatunga yo Baba Rita, shatunga Mapenzi Niache, Mapenzi Niache katunga mwenyewe. Mpaka wakati mwingine wao wanamuuliza, mkuu, unapata wapi huu muda? Mbona mimi mwenyewe tu mfuasi lakini nakosa hata jinsi ya kuconnect hizo. Anasema kama hiyo Baba Rita aliniambia siku moja, akaniambia bwana, huu wimbo nimetunga usiku wa manane.
Okay.
Nimeamka nikapata wazo hapo hapo nikaandika. Akatuletea na sisi tunawagawia meneja msaidizi kwenda kwa hawa sasa watendaji. Kwa kweli wanajitahidi, tuna mambo mengi lakini wanajitahidi vijana.
Okay. Hongereni sana.
Wao wanaingiza muziki wenyewe, wanaweka sauti wenyewe. Sisi tunakuja kuhariri tu, ili toa, ili weka hivi. Kwa hiyo unafanya decentralization.
Soko la muziki likoje hivi sasa? Bendi yenu ina miaka 7 sasa hivi, sivyo? Soko mnalionaje?
Sasa kwa sisi hatujaangalia soko sana.
Nyie hamtaki pesa.
Tunazitaka, lakini sasa kwa jukumu tulilonalo la malezi ya vijana tunaangalia sana malengo ya bendi. Malengo ya bendi sana sana ni kuibua na kukuza vipaji vya vijana wa Kitanzania, ili hata wanavyokuja pale iwe mujibu wa sheria, kujitolea, wakitoka waweze kutumikia bendi zingine. Yaani hiyo sasa sisi ndo fahari yetu.
Ukisikia kijana tulikuwa naye yuko Msondo au yuko Mlimani Park, yuko nani hawa. Kwa hiyo ndo fahari yetu.
Vipi kama kijana sio mujibu wa sheria, amekuja kwa kujitolea halafu akapenda akatamani kuingia kwenye mziki moja kwa moja kama mwanamuziki wa kujitegemea, mnamruhusu?
Tunamruhusu tena kwa mikono miwili. Ndio jukumu letu.
Okay.
Kijana wa Kitanzania
Pesa anazokuwa anapata mitandaoni huko kama YouTube wapi, anazileta jeshini ama zinakuwa zake?
ni za kwake.
Kwa hiyo Angel na Bwana Chips Kavu hapa sasa mpa mshaanza kupata, sio?
Katumia nguvu zake.
Kwa saizi tupo sana kwenye bendi, yani tunatumikia sana bendi.
Au bado mnatumikia bendi? Lakini sasa meneja anasema unaweza kufanya mziki wako mwenyewe.
Hilo talianza nafikiri kwa sababu ndo kimetoka kwake.
Au ndo mnasikia hapa? Mara Angel kidogo yani anaona kama mbona kama nilichelewa kujua.
Hamna alipo sema tu sisi wenyewe hatukulitilia maanani sana.
Mtakuwa mna pesa nyingi nyie.
Lakini sasa hivi sasa
Pesa zilivyo nzuri. Kuna mtu anaitwa Ngoni Baba Shop ametuandikia hapa kwenye channel yetu ya YouTube, anasema Chips Kavu unajua sana kuimba, lakini nina swali kwako, kwa nini umejiita Chips Kavu?
Bwana, jina la Chips Kavu limetokea mbali na story yake ni ndefu sana. Lakini kikubwa ni kuna mtu tu aliona tu mwili wangu na akaamua kunibatiza hivi. Kwa hata mimi nilikuwa nakataa staki ndio likawa nazidi kukua tena.
Kwa aliona mwili wako mwembamba ama namna gani?
Ya mwembamba hivi. Ya.
Mara ya kwanza ilikuwa alikufurahisha.
Hata kidogo.
Lakini saizi?
Ndio lishakuwa midomoni mwa watu tena. Kwa hiyo nimelipokea, tunaishi nalo.
Okay. Tangu mmeanza game bendi 2019 meneja mpaka hivi sasa mnajivunia nini?
Kwanza kabisa tunajivunia kuibua na kukuza vipaji vya vijana wa Kitanzania. Tuna vijana wengi sana kwenye bendi mbalimbali, wengi sana. Tunajivunia hilo. Lakini pili, tunajivunia kusambaza utamaduni wa Kitanzania kwa kutunga nyimbo zenye tamaduni na asili ya Kitanzania. Kwa hiyo tunajivunia kuwa Watanzania halisi na tunajivunia kukuza muziki wa dance kama hivi.
Oh, safi sana. Angel, kwenye bendi mko wanawake wangapi? Maana hapa umekuja peke yako mpaka nimeshtuka.
kwenye bendi tupo wanawake kama waimbaji kama wanne hivi.
Na bendi nzima?
Yes. Tupo kama tunakaribia 15 sisi.
Na bendi nzima ina watu wangapi?
Bendi nzima ina watu 50 na kitu.
Kwa nini wanawake mpo wachache?
Wanawake tupo wengi, sema sasa wengine hawajaja.
10 na ngapi kwa 50? Manake hapo ni kama wanaume wako 30 na kitu, sio?
Yes, sisi tuna taarabu pia, modern taarabu.
Yeah.
Wao nao wapo kama 6 hivi. Waimbaji kwa sisi tuko kama 5 huku na tumebahatika hivyo.
Kuna madensa.
Madensa wapo kama 10 hivi. Kwa hiyo tupo wengi.
Okay.
Yes.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu tunasherehekea mwezi wa wanawake, tukiwasherehekea kwenye ngazi mbalimbali za kufanya maamuzi na mafanikio kwenye taaluma zao.
Kweli. Kabisa.
Pale kwenye bendi yenu ya JKT Makutupola, wanawake mnajivunia nini hasa ambao mpo kwenye bendi? Kumbuka hapo unawakilisha wenzio zaidi ya 10.
Yes. Pale sisi tunajivunia uchapakazi, nidhamu. Sijasema wanawake wengine hawana nidhamu, lakini pengine pale sisi tuna nidhamu zaidi. Kwa sababu hata chombo chetu kina mata kwenye nidhamu zaidi, yani unatakiwa uwe nidhamu zaidi. Kwa hiyo nidhamu, uchapakazi na vipaji Mungu alivyotupa tunajivunia sana.
Mnapewa fursa ya kutunga ngoma pia.
Ndio, ipo.
Mnakuwa mnagawiwa kwamba labda tunataka wanawake watunge ngoma kadhaa na wanaume watunge ngoma kadhaa, ama inakuwa mwenye ambaye amelala ameamka ana ngoma, lete vitu tuchape kazi?
Hapana, kutunga ngoma ni mwitikio wako. Kama mfano mkuu anaweza akaja hapa, meneja akaja hapa akasema nahitaji leo watu mtunge nyimbo ya kusema kwamba tunataka tutunge nyimbo labda ya jeshi. Kwa hiyo kila mtu anachanganua akili yake chap chap, anaileta, analeta, yani haijalishi mwanamke au mwanaume. Yes.
Okay. Meneja msaidizi, kwa kazi zenu mmekuwa mkizifanyia wapi? Mnatumbuiza wapi na wapi?
Kazi zetu tunazifanyia katika kumbi mbalimbali. Kwanza tunashiriki kwenye shughuli za kiserikali, taasisi mbalimbali za kiserikali ambazo wanahitaji huduma zetu.
Wanawalipa?
Wanatulipa. Wanaleta oda, bwana tunahitaji huduma yenu. Tunaenda kuperform kwenye event, wanatulipa. Lakini pia kuna kumbi mbalimbali pale Dodoma kama Royal na kumbi zingine mbalimbali tu huwa tunapiga, tunaburudisha watu kama kawaida. Kwa sababu huduma ambayo tunaitoa ni kuburudisha, kuelimisha jamii.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kukaa na hivyo vitu. Sisi ni wapishi, tunataka tupike chakula watu wale.
Na kweli tunakula mpaka Baba Rita na chipsi kavu. Madibi ametuandikia anasema, we chips kavu bwana, hujajua utamu wa chipsi mayai. Chipsi mayai unakula?
Nakula jamani, nakula kama chakula ya.
Unakula kama chakula. Ukilinganisha kavu na yai, zipi unazipenda zaidi?
I say, hapo mnanigombanisha na jina langu, lakini chips yai nzuri.
Zege au rojo?
Ya zege.
Niambieni kuhusiana na projekti zenu mlizozitoa mwaka huu na mwaka jana. Kwanza mlikuwa mnalenga kitu gani kwa mashabiki zenu?
Kwa mfano mwaka jana tulitoa hiyo nyimbo ya Mapenzi Niache. Mwaka huu tumetoa hiyo nyimbo ya Baba Rita. Lakini kikubwa ni kuelimisha, kutoa burudani. Na tukisema burudani sio kwamba tunakaa tu mapenzi niache nipumzike au Baba Rita ulikuwa wapi? Kwenye burudani sasa hapo ndo maana hata Angel akakwambia tuna taarabu. Tunapiga taarabu zote, old taarabu, taradansi, lakini tunapiga na modern taarabu.
Modern. Okay.
Na sio kwamba tunajikita tu na muziki wa dansi kwa sababu tunaburudisha. Tunapiga nyimbo za kisasa za vijana hizi, wanaweza siwaone hivi.
Okay.
Lakini vile vile tunapiga na miziki ya nchi za nje kama Kongo. Kongo akiimba Kikongo hapo utashangaa, unaweza ukasema huyu nani? Kutoka Kongo nini?
Okay.
Lakini ndo hivyo. Kwa hiyo tumelenga hapo. Na baadaye tutakuwa na malengo. Kuna fezi mbalimbali za malengo.
Kwa mfano Baba Rita, mkuu wa kikosi anavyowaletea hiyo ngoma, aliwaambia hata kama alisema kwamba ameandika saa 8 ya usiku, aliwaambia kwamba amewaza nini?
Fezi ya kwanza. Yeah. Alituambia.
Labda nikusaidie hapo kidogo. Kwamba alicholenga kuleta huu ujumbe ni kwamba baada ya kuona kwamba ndoa nyingi za Kitanzania zina changamoto, watu wengi wanatelekeza familia zao. Watu baada unakuta baba yuko na familia yake, baada ya kupata mafanikio anatelekeza familia, anaenda kwenye anasa, anapata wanawake wengine, anaenda kwenye starehe. Sasa hayo mambo yamekuwa mengi sana Tanzania, ni Uswahilini huko yani. Watu wengi wana sana changamoto hizo. Kwa hiyo yeye baada ya kupata hiyo idea ndo akaamua kutunga huo wimbo kwamba kuleta hicho kisa ili kuelimisha jamii kwamba tuzingatie familia zetu, tulee watoto, tusomeshe watoto, kuna uzee baadaye. Sio umepata mafao yako au mgodi umetema mambo mazuri, basi unaona familia haifai, unatelekeza familia, unaenda kutafuta totos. Kwa hivyo vitu ndio ambavyo tunatakiwa watu waachane navyo.
Okay.
Yes.
Meneja, najua unafanya kazi na vijana wengi. Ni rahisi ama ngumu kiasi gani kufanya kazi na vijana?
Nilijua hilo swali utaniuliza. Kwa kweli sisi pale tuna moja ya kazi yetu ni malezi ya vijana. Na tuna utaalamu wa malezi ya vijana. Kwa hiyo tunakutana na changamoto, lakini tunaangalia na umri wa vijana. Kwa hiyo wanavyotuletea vijana pale, wanatarajia tuwabadilishe jinsi alivyokuja na atakavyotoka. Kwa hiyo tunaenda nao kwa kuwarekebisha hivyo hivyo.
Wewe kama unakutana na changamoto gani kwa kina Chips Kavu na kina Andrew?
Unajua jamii za Kitanzania, nchi ya Tanzania kwanza ni kubwa. Jamii zake ziko nyingi
Kabisa.
Kwa hiyo kila mtu anakuja na tabia zake za kutoka alikotoka.
Alikotoka.
Lakini sasa akija pale sisi tunataka tuwaweke wote wawe wamoja. Wawe na tabia Ya Kitanzania.
moja.
Maana yake wafuate taratibu na tamaduni za Kitanzania. Wawe Watanzania halisi kuliko walivyokuja. Kwa hiyo kubwa ni hilo kwamba tunawashape wawe Watanzania kwa kufuata tamaduni za Kitanzania. Kwa hiyo katika kufuata sasa kuwashape, hapo ndo kwa kuna changamoto kidogo, sio sana.
Kama changamoto gani?
Changamoto tu kidogo za malezi ya
Kama zipi? Kama zipi?
Nimesema kila mtu anakuja na tabia yake.
Ndo zipi sasa walau chache?
Kuna mwingine walishazoea tu labda kugombana gombana, yani akikaa kidogo ukimjibu tu tayari ameshavaana. Unamwambia hapa bana sio hivyo bana. Hapa fuata taratibu ni hivi, mwenzio akikosea toa taarifa ili msuluhishwe.
Okay. Wengine wametoka
Wengine wabishi tu. Akuja mbishi. Sasa hapa bana sio hivyo. Ukiambiwa fuata ulichoambiwa na tekeleza ulichoambiwa kwa usahihi.
Okay.
Basi.
Japo umeniambia kwamba pesa sio jambo ambalo nyinyi kwenu ni kipaumbele sana. Kipaumbele chenu ni kufanya Watanzania wapate elimu na wafahamu uzalendo na tamaduni zao kwa lugha nyepesi sana ya muziki. Lakini sasa hivi kuna, ili ujumbe ufike, tuna mitandao ya kijamii, tuna majukwaa ya kidigitali. Yamekuwa ni faida kiasi gani kwenye bendi yenu?
Ya, kwanza ukiangalia lengo letu ni kuburudisha lakini na kutoa elimu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inatusaidia kusambaza hii elimu kwa haraka zaidi, kwa sababu ni Watanzania wengi sana wanatumia mitandao ya kijamii. Lakini vile vile inatusaidia si kujulikana tunafanya nini. Tunaibua na kukuza vipaji vya vijana. Kwa hiyo kijana yeyote atakayeona na akiona malengo yetu, maana yake itakuwa rahisi kwake kuja kutoa kipaji chake ili ajulikane na aanze kupata hela mitandaoni kwa kazi zake binafsi kutoka kwetu.
Okay.
Yeah.
Umenitisha hapa kidogo uliposema hawa vijana wakianza kuimba hapa utakimbia. Nikasema au na mimi nikitaka kufunga ndoa nitume oda yangu pale JKT Makutupola.
Karibu sana. Tena tunaitamani hiyo ndoa. Tunaitamani sana.
Nitatuma oda inshallah, lakini mpaka niwaone hapa
Tupe ahadi kabisa bwana.
mkinipa mama. Sasa ndo mpaka nione, msinifunge kwenye ahadi.
Basi. Vijana msiniangushe.
Mwanze kusema oh bwana ulituambia, lazima nione. Mimi ni kama Tomaso, lazima nione yaliyopo yamo.
Vijana msiniangushe bwana. Oda hii muhimu sana.
Kwa hiyo nipeni vitu hapo pale, mlimba mmoja mmoja. Meneja msaidizi amesema yeye mtu wa management. Kwa unajua kutokea hapa kwa Angel mpaka kwa Chips Kavu hapa, mashallah.
Sasa hii si tunafanya tusingeli, ukitaka sio nini.
Mimi nataka ngoma ya mapenzi kwa sababu nimewambia nataka mje muimbe kwenye harusi yangu mkinipendeza.
Oh.
Ngoma mtakayoimba DJ wangu mmempa pale 14.
Baba Rita ipo anayo.
Sasa Baba Rita kwamba mchumba wangu atanitelekeza. Mbona kama mnani?
Unataka ngoma ya kawaida
Ya Bongo Flava.
Ngoma ya mahaba yoyote. Hiyo ya wote.
mmoja mmoja au wote?
Hiyo Baba Rita mnakuwa kama mnanichulia sasa.
Twende kazi.
Okay, tuondoke na hivi mdogo wangu. Adolphe nanga na yepana yo opezenga motema nifa amula muke ko vivo yo vivara mulamu chimwai anga fo Adolphe na papa na lemi inapona abu shimatale dhambe bekulu badhambi kavo fami balembi koko tarambenga na zambega dija.
Deja.
Ah, papa na lemi inapona abu shimatale dhambe bekulu badhambi kavo fami balembi koko tarambanga na dhambe dija. Wapi mdogo wangu Kongo ya juzi tu hiyo uliyoimba. Nazali kolala te.
Nazali kolala te, nazali kopema te, bokombo na yo ezali kosala makelele, makelele na motema, ezali koluka posa ya kimia, Ekimi eboingai tango nyoso recho.
Sasa hapo maana yake nini? Maana sijaelewa.
Maana yake nini kwenye ngo hivi?
Yaani hiyo ngoma inamaanisha nini?
Nyimbo niloimba mimi inamaanisha mtu anamlilia mpenzi wake. Mayday inaitwa Mayday Rachel. Ipo sana mtandaoni.
Anamlilia mpenzi wake.
Mpenzi wake amemwacha, anamwambia siwezi kushika simu.
Sasa mimi sijaachwa.
Unataka ya mapenzi?
Mimi sijaachwa. Mimi niko kwenye penzi lele lele.
Kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, therusi ziranazopata mia firmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama
penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi
na unanijulia, hawana wezi pakukuibia dia, pawa pawa naishi
wapawa,
penzi lako mizani mizito, naishi wapawa. Hivyo.
Kweli pawa imeniishia. Basi subiri oda meneja.
Tunashukuru kwa ahadi yako ya oda.
Subiri oda inshallah.
Najua kwenye hiyo ndoa tutakuwepo.
Majaliwa, jiandaeni tu sauti, kunyweni maji mengi, mioyo ielee, najua tayari inaelea lakini
nguvu zipo.
Sawa, asante sana. Kwa mwaka huu sasa tutegemee nini? Najua mmeshatoa ngoma moja Baba Rita, sio?
Baba Rita tumeshaitoa, nyingine zipo. Tutatoa hivi karibuni.
Kama ngoma ngapi mwaka huu tutarajia kutoka kwenu?
Tuna ngoma kama tatu hivi.
Zenye maudhui Okay.
za pesa pesa kidogo. Tumesema tunaelimisha jamii. Za jamii, za kijamii sana sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo tutegemee hizo ngoma tatu mwaka huu.
Ngoma tatu mwaka huu.
Na hii ya Baba Rita itakuwa ya nne.
Ya tatu.
Si umesema tatu zinakuja?
Ya tatu mwaka huu tatu tunatoa tatu. Baba Rita imetangulia, kuna mbili zinakuja.
Kuna mbili zinakuja.
Yes.
Nikajua kuna tatu brand new ukiongeza na Baba Rita inakuwa ya nne. Sawa sawa, hebu tuimbieni basi hiyo Baba Rita.
Baba Rita,
uliniacha na watoto kwa kuwa sikuwa na kazi. Ulinikimbia kwa kuwa nilikuwa mama wa nyumbani.
Ona sasa umesitafu kazi hauna kitu,
ndipo unarudi nyumbani unataka turudiane.
Baba Rita,
no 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 no, haiwezi kuwa hivyo. No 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 no, haiwezekani. No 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 no, haiwezi kuwa hivyo Baba Rita.
Wako wapi
warembo uliokula nao maisha Baba Rita?
Wako wapi
wanawake waliokula mshahara wako?
Wako wapi
warembo uliokula nao pensheni Baba Rita? Leo hauna kitu umetukumbuka No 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 no, haiwezi kuwa hivyo.
Baba Rita.
No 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 no, haiwezekani. No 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 no, haiwezi kuwa hivyo Baba Rita.
Baba Rita, ulikuwa wapi wakati nadhalilika mimi
na wanao? Baba Rita, ulikuwa wapi wakati naokoteza machupa ni watunze wanao?
Baba Rita, ulikuwa wapi wakati mimi ninafanya udobi wanao waende shule?
Baba Rita, ulikuwa wapi wakati hatuna pa kulala mimi na watoto wako? Oh, si ulitupa jongo na mti wake Baba Rita, kwa sababu ya nasa, kwa sababu ya nasa. Ukujali mateso niliyopata mimi na watoto, Ukujali aibu niliyopata mimi na wanao. Oh, samahani sana we baba. Oh, fanya uondoke we baba.
Baba Rita ulikuwa wapi
wakati nadhalilika mimi na wanao?
Kwa Mama Rita umegoma kumsamehe Baba Rita. Jamani, asanteni sana. Karibu. Kwa leo kwanza mmekuja kufanya nini? Mmekuja kufanya media tour ama?
Yes, media tour.
Yeah. Media tour.
Okay, mtakuwa mpaka lini?
Na kuwasalimia ndugu zetu wa Tanzania wa Crown kama hivi.
Waini za Dodoma mmetuletea?
Sisi tunaitwa Makutupora JKT, matajiri wa zabibu.
Mmetuletea?
Kama unataka zabibu zipo.
Sasa hilo sio swali wala kuniuliza kama nataka kunipa option.
Kama wala twakupa.
Unavyokuja lazima ubebe bwana.
Kama wala twakupa.
Nakula. Nakula mvinyo na kunywa, wewe lete vitu. Usiulize kwamba kama unataka bwana, unajua tutakuletea na nini. Hongereni sana jamani kwa kazi nzuri. Karibuni sana Crown. Najua leo ni mara yenu ya kwanza, lakini tunawakaribisha sana hata kama mjatoa ngoma, mmekuja tu kutembea Dar es Salaam. Njoni tupige story mbili tatu tujue mnaendeleaje huko. Oda kama zipo tuwape, si ndio bwana?
Ya kwanza yako tumeshapata.
Mimi nimewambia hilo msipate shida. Msipate tabu, na uzuri mmeimba ngoma hapo ambayo naipenda power. Kwa hiyo oda mmepata.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.